Free Area tulifungua bunge la mwananchi. Yeyote ambaye ako pale, uko na maoni ama uko na shida yoyote pale, unaweza kuja hapa upaze sauti yako kama mwananchi Mkenya ama mwananchi wa kawaida. Utapaza sauti yako mahali hapa na itaweza kusikika. Leader of FBI fighting brutality and impunity. Huyu Patrick Osoi ni mtu ambaye hana uongozi wake, ama ukisikia ile manifesto ambayo ako nayo haina misingi ya ukabila, haina misingi ya migawanyo na haina misingi ya kupagua. Tumekuwa tukiteseka, tumekuwa tukihangaika na viongozi wa kawaida. Mtu anatoka kwa hii serikali anaingia kwa hii serikali, akitoka kwa hii serikali anakuja anakuwa president ama anakuja anakuwa deputy president. We want to change the world government. Tunataka hawa ma political cousins wote akina Kalonzo, hakuna vile mtatu challenge watu ambao wamekuwa kwa serikali before na wao kufanya kazi. Tunataka tuweke watu wapya, tunataka tuweke vijana ambao watajua shida ambazo tunapitia kama vijana. Juzi tumemwona rais akiwa pale showground akipeana pesa ya Nyota. Kuna vijana ambao hawana qualification, hawakuwa hata na information, waliona tu ndege peke yake zikiwa zimesimama pale State House. Bwana Rais, hii mambo ya kusema ati unapeana pesa, ukipeana pesa ama ukiwa unakuja kupeana pesa kama ya Nyota, tangazia watu waweze kujua unakuja. Sisi mara mingi tunaona tu ndege ziko pale State House, tunashindwa, kwani huyu ni nani? Ati tunaambiwa ni president amekuja. Kidogo kidogo unaingia huko, tukikuja mpaka pale kwa gate kukuona rais, tunazuiliwa kuingia mpaka kukuona. Hao viongozi wa chini walikudanganya, walipagua watu, walikuwa wamepanga watu. Sisi tulistukia tu ati pesa Nyota inapeanwa. Wengine tulikuja pale tukajaribu kudial kwa simu, hazikuji. Wanakudanganya. Unajua our president ako na mpango mzuri na Mkenya. Mr. President ako na mpango mzuri na hii nchi iweze kusonga mbele, na ako na mpango mzuri na vijana, lakini watu ambao wamemzingira ndio wabaya. Mr. President, tuambie, hii ni Kenya yetu ama ni Kenya ya watu kidogo ambao wanapaguliwa? Na ndio maana tumekuja na kiongozi ambaye hana ukabila, kiongozi ambaye anajua shida ya Mkenya wa chini, kiongozi ambaye amekuwa akitupigania kwa mipaka wakati tumelala, mtu ambaye ametembea wapi, ametembea Marsabit, mtu ambaye ametembea huko Mandera, mtu ambaye anajua shida za watu wote. Saa hii ukienda huko Marsabit na huko Mandera, bandits wamejaa huko, wanaua watu, watu wanahangaishwa, mifugo zao zinaibiwa. Lakini huyu ni mtu ambaye ametembea huko kote na anajua shida ya watu wote. Tunataka tuchague huyu jamaa ambaye anaitwa Patrick Osoi tuweze kuona mabadiliko katika hii nchi. Tuliita Uhuru mbaya, wakati tena amekuja na Matiang'i, tunaona ni mzuri. Wa Kenya, wapi tunaelekea? Tutakuwa tunaita huyu ni mbaya, wakati tena mwingine anaingia tena tunasema ni mzuri, ama tutabadilisha viongozi, Kenya yetu iweze kusonga mbele na tuache mambo ya misingi ya ukabila. Patrick Osoi ni jamaa ambaye na ni kijana mwenzetu. Gen Z mlisema wakati tulikuwa tunaandamana, mlisema mnataka viongozi vijana, watu kama wakina Babu Owino, watu kama wakina Sifuna, watu kama huyu Patrick Osoi, vijana ambao watatuongoza. Tuachane nao wazee. Watu wamekaa kwa serikali zaidi ya miaka 50, akina Atwoli, watu wamekaa kwa serikali mpaka saa hii, hata yani ajui shida ni nini, ajui kulala njaa ni nini. Tunataka saa hii kuchagua mtu ambaye anajua kulala njaa ni nini na ni uchungu gani mtu anapitia wakati analala njaa.